Tano kwa haraka mtumishi. Warumi 15 mstari wa 4. Warumi 15 mstari ni wa 4. Yesu anasema kuna mambo yalitangulia kuandikwa kwa Biblia. Warumi 15:4.
Inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Biblia inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa.
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Kumbe Biblia mzima imeandikwa ifanye nini? Itufundishe. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11. Biblia inasema yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa subira na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11.
Inasema hii 10:11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Biblia inasema mambo ambayo yameandikwa kwa Biblia yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, ili
yakaandikwa ili kutuonya sisi.
Biblia imeandikwa kutupatia maonyo. Ndio unaona Paulo anasema kila neno, yaani kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuwafundisha, kuwaonya na kuwafanya nini? Kuwakemea ama rebuking watu wa Mungu. Tuko pamoja? Ndio maana tunapoingia katika mafundisho mchana wa leo, napenda sana kufundisha, maana leo nabii nasema more Bible study less sermons. Tuko pamoja? Ndio maana tutakuwa na mahubiri mfano wa kusoma, maana tungetamani tufundishwe na Kristo yeye mwenyewe. Tunaomba. Baba wetu na Mungu uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana umwema, umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi. Umekuwa Mungu mlinzi, umetuongoza ukatuhekimisha. Kristo, tusaidie mchana wa leo katika sabato yako tuweze kukuona, maana unaposoma kitabu cha Luka 15 na inatuonyesha shilingi ilipatikana, na kwa mujibu wa shilingi 10 zilizopotea, moja ilipatikana mwaka wa 1844. Na ndio maana leo tuko katika sabato ya Bwana, tunakulilia Kristo tuonekanie. Nitumie mimi mtumishi wako kama chombo, nisionekane, nizushe, bali wewe uinuliwe, maana umesema utakapoinuliwa juu utawavuta wote kwako. Neema yako tutoshe, nisamee mali nimeenda kinyume, pia na wengine ukiwasamea, ni katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mathayo 13 mstari wa 34 na 35.
Inasema haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Biblia inasema haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, hakufanya nini?
wala pasipo mifano hakuambia neno,
Hakuambia neno. Kristo alinena kwa mifano, ili mifano afunue nini? 35.
ili litimie neno lililonenwa nabii akisema, nitafungua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali.
Lililo Unajua jana Awori aliniambia, aliambiwa tunapoenda mbio sisi tunasoma, kuna wengine wanatafuta basi. Si mniruhusu leo niende polepole, maana jana nilipata concern. Tunaposema soma, huyu ashafika tayari, lakini kuna wengine bado wanatafuta nini? Niruhusu leo niende polepole ili usikuje ukapotea. Tuko pamoja? Unaposoma Matthew chapter 13 verses number 34, Biblia inasema Yesu alinena kwa mifano. Tunaona katika manabii, prophets in the Bible, na katika mitume anaitwa apostles in the Bible, wote Mungu aliwazungumzia through a parable. Ndio unaposoma Yesu anasema manabii akawafunulia kwa mfano. Habakuki ama Hosea 12:10, yote yenye utafika tu.
Bwana akajibu akasema,
Hosea 12:10, nafikiria tuko hapo. Uko Habakuki. Yote tu yenye utakuwa Habakuki 2:2 ama Hosea 12:10, moja ya hizo. Nafikiria mpaka hapo, kama tumefika sema amina. Kama umefungua hapo sema amina. Haya, sasa anza.
Bwana akajibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye pate kuisoma kama maji.
Ili apate. Sasa Hosea 12:10 sasa.
Inasema tena, nimenena na hao manabii
Mungu alinena na Manabii na ameongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia.
Nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Tunaona imekuwa kawaida ya Kristo kutumia mifano kunena na sisi. Sasa akasema kuna mambo kwa Biblia yamenakiliwa na yameandikwa ili kutufundisha sisi, na tunaona mchana wa leo, maana tunafunga VOP, Voice of Prophecy Week, tunafunga na unabii wa kitabu cha Mwanzo. Saa 8 tunamalizia mahali tuliacha Psalms 23, wenye watakuwa, maana najua kuna Waadventista wa Jumapili na kuna Waadventista kamili, maana makanisa ya Jumapili umalizie ibada saa 6, si ndio? Halo? Sasa wewe jipime, wewe ni Mwadventista wa Jumapili ama ni Mwadventista wa Sabato? Maana Sabato ni jioni mpaka nini? Mpaka jioni. Haya, twende kitabu cha Genesis chapter 25 sasa. Genesis chapter 25. Anza verses number 1 to 4 kwa haraka.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akaitwa Ketura. Yeye akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani, Ishbaki na Sua.
Maliza. Endelea. Endelea. Yaani kuna unabii uko pale kitabu cha Genesis 25. Ninaona Abrahamu baba wa imani, maana Biblia inasema katika safari ya watu wa imani, ukisoma Waebrania 11, Ibrahimu ni mmoja wa baba wetu wa imani. Tuko pamoja? Maana Biblia inasema Ibrahimu alitamani mji ambao mwenye kujenga na misingi yake sio mwanadamu, bali ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Sasa Ibrahimu ni baba wa imani, lakini historia inaandika inasema Ibrahimu akawa na mke mwingine Ketura. Ibrahimu alikuwa na mke mwingine anaitwa nani? Alikuwa na mke mwingine anaitwa nani? Hagar. Siko pamoja? Wake wangapi? Watatu. Unajua sababu watu wanasema kumbe tunaweza oa wake zaidi ya watatu, ishindwe. Mke ni mmoja kwa Biblia, si ndio? Sasa hiyo iliandikwa kwa sababu gani? Sasa endelea na andiko kwanza, tutakuja baadaye hapo.
Yokshani akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Washuri wa Letushi na Weleumi, na wana wa Midiani walikuwa Efa na Eferi
Maliza. Endelea, nataka ufike pale mstari wa 3 na 4 kwa haraka.
na Enoki na Abida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura.
Safi, endelea hapo chini sasa. Endelea.
Inasema Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Sasa nataka usikie. Ibrahimu ndiye baba wa imani. Tuko na Ibrahimu. Ndio naona kwa watoto waliozaliwa wa Ibrahimu mmoja ndiye alikuwa wa ahadi. Maana kutoka mwanzo Mungu anaweka agano na ahadi kubwa. Anasema Genesis 3 verse number 15, nitaweka uadui kati ya nani? Ya mwanamke na uzao mwanamke na uzao wa nyoka. Akamponda kichwa naye akamponda nini? So imekuwa ni mpango wa shetani kuharibu mbegu ambayo inaenda kuzaa mkombozi. Tuko pamoja? Tunaona mingling of the seed inaanza kuingilia, killing of the seed inaanza kuletwa. Lakini inapofika hapa, Ibrahim akapata mtoto mmoja wa ahadi. Anaitwa nani? Isaac. Tuko pamoja? Sasa sikia Biblia inasema hapo, umemaliza mstari wa 5. Hivi ndivyo vizazi. Soma kwa haraka. Genesis chapter 25, mahali ulipo verse number 5.
Inasema Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, lakini wana wa Suria aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akaondoa katika.
Maliza. Ngoja, nawauliza swali. Kati ya Isaka na wana wa Mazuria concubines, nani walipewa yote ya Ibrahimu na nani walipewa zawadi? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Ibrahimu alikuwa na wana wa Zuria, aliwapatia nini? Lakini mwana wa ahadi alimpatia yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu aliyepatiwa yote ni nani? Ndio tunasoma jioni ya leo, mchana wa leo. Mungu anasema kuna mtoto anaitwa Isaka alipatiwa yote ya Ibrahimu baba wa imani. Sasa swali ni je, ukiangalia hata wewe Isaka ni nani na Ibrahimu ni nani? Si ndio? Haya, soma andiko sasa pale chini. Hivi ndivyo vizazi vya Isaka.
Inasema 19. Inasema na hivi ndivyo vizazi vya Isaka
Verses number 19 nasema these are the generation of Isaac, mwana wa nani?
mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu.
Mwana wa Ibrahimu, si ndio? Sasa sikia.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Sasa Ibrahimu alizaliwa na nani? Na Isaka alizaliwa na nani?
Na Ibrahimu. Sasa maliza andiko.
Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli.
Safi. Sasa polepole. Isaka alipotoka kwa Ibrahimu amepatiwa yote, akapata mke anaitwa nani? Rebeka. Na kumbuka Yesu amenena kupitia nini? Mifano. Sasa swali ni je, Ibrahimu ni nani? Isaka ni nani? Na Rebeka ni nani? Tukijua hapo ndio tutaweza kuelewa ni unabii gani mchana wa leo Kristo anatamani kanisa lake tunapomwangalia Kristo tuweze kujua jioni mchana wa leo, si ndio? Haya, sikia, Isaka ni nani? Enda Genesis 22 sasa, rudi nyuma. Genesis 22 verses number 1 and verses number 2. Isaka ni nani?
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, hii Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Safi. Safi.
Akasema, mchukue mwanao, mwanao wa pekee.
Ngoja. Isaac is the beloved of the what? Of the Father, si ndio? Isaka ni wa pekee wa nani? Wa babake. Sasa Mungu anasema chukua mwana wako wa pekee ukafanya nini? Wakati tunasoma Mwanzo, the beloved son in the New Testament, we have also a beloved son of the Father. John chapter 3 verses number 16. Tujue Isaka anasimamia nani kwanza. Sikia.
Kwa maana jinsi hiyo Mungu alipenda ulimwengu.
John 3:16. Tumejua Ibrahimu ana mtoto anaitwa Isaka, lakini Biblia inasema Isaka ni mtoto wa pekee wa nani? Wa Ibrahimu, na anampenda. Tuko pamoja? Sasa Mungu anasema ya kwamba umtoe mwanao wa pekee, aliamua kumjaribu. Lakini ukisoma Agano la Kale inazungumzia mwana wa pekee aliyekuwa atolewe kama kafara, lakini Agano Jipya tunaona pia kuna beloved son, mwana wa pekee mwingine. Huyo ni nani? John 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata hili asifanye Kumbe unaposoma Isaka ni mfano wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Isaac ni mfano wa nani? Nafikiria tuko pamoja. Isaac atakuwa mfano wa nani? Wa Yesu, si ndio? Isaac ni type ya Yesu. Tuko pamoja? Sasa Isaka ni mfano wa Yesu, si ndio? Sasa Abrahamu wewe unaona ni nani? Abrahamu unaona ni nani? God the Father akamtoa mwanao wa nini? Wa pekee. Nataka uelewe mahali tunaingilia sasa tunaposoma prophecies in the book of what? Genesis. Sasa Ibrahimu anasimamia Mungu Baba aliyemtoa mwanawe. Isaka ni mfano wa nani? Ndio naona wanapofika pale Isaka anamwambia kwa kawaida, baba, ulinifundisha kafara ikitolewa kuna mawe madhabahu inatengenezwa. Kuna kuni naona tumebeba moto, lakini swali ni je, baba, kondoo iko wapi? Akamwambia nini? God will provide. Isaac hakuuliza babake tena, alipojua Mungu ataprovide akafanya nini? Lakini walipofika katika yale madhabahu akatengeneza, Abraham akawa analia. Ukisoma roho ya unabii Patriarch and Prophet anasema Abraham aliposhika kile kisu akamwambia Isaac, you are the sacrifice. Isaac alianza kubishana. Ukisoma Isaiah 53 inasema Yesu Kristo kama kondoo anayepelekwa machinjoni hakufanya nini? Yaani Isaac is a type of who? Jesus. Lakini jambo la kushangaza, Isaka alikuwa na mke anaitwa nani? Anaitwa nani? Kama sasa Isaac ni mfano wa Yesu, Rebeka ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nimeangalia hawa sana. Si niangalie huko. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Isaac ni mfano wa Yesu, Rebeka mke wake ni nani? Haya kanisa, barikiwa sana mtoto. Revelation chapter 19, Revelation 19 verses number 9.
Inasema, naye akaniambia, andika heri
Yaani Biblia inasema andika heri.
walioalikwa karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
Maliza.
Yeye akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Sasa rudi mstari wa 7 pale juu. Soma.
Sema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja.
Maliza. Kumbe mwana kondoo Yesu Kristo ako na harusi na mkewe.
Harusi na mkewe amejiweka tayari.
Sasa mke wa Yesu ni nani? Maana Rebeka ni mfano, ni mke wa Isaka, si ndio? Na Isaka ni mfano wa Yesu. Sasa mke wa Yesu ni nani? Waefeso 5, Ephesians chapter number 5 verses number 25.
Enyi waume,
Nafikiria tumefika. Enyi waume kama alivyo hata
wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa hata akajitoa kwa ajili yake, ili kwa maksudi alitakase na kulisafisha kwa moto.
maliza, Nafikiria tumeelewa. Isaac ni mfano wa Yesu, Rebeka ni mfano wa nani? Wa kanisa la Mungu. Sasa swali ni je, maana Isaac ni mfano wa Yesu. Yesu ako na kanisa moja duniani, sio makanisa mengi. Sasa ndani ya kanisa la Mungu, Rebeka alikuwa azae mataifa mawili, two man of people. Twende Genesis chapter 25 verses number 20 and 21 kwa haraka.
Inasema Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padani, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake.
Safi. Endelea.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Tulia. Kumbe Biblia inasema Rebeka ni kanisa. Tuko pamoja? Lakini kanisa la Mungu liko nini? Barren, haliko na nini? Halina watoto. Tuko pamoja? Sasa ikabidi Kristo alililie nani? Kanisa lake. Analilia kwa nani? Kwa Mungu Baba, maana kanisa limekuwa barren. Unaona Yesu alipokuja kwa Wayahudi anaangalia the barren fig tree, maana the barren fig tree, ukisoma kitabu kinaitwa Desire of Ages ama usome kitabu kinaitwa Christ Object Lesson page 212, inasema the barren fig tree ina represent the Israeli what? Nation. Lakini alipoomba akapata kanisa liko barren, na likiwa liko barren na lina watoto, Mungu akamwambia Isaac hivi, soma andiko sasa.
Inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Safi. Endelea.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Akachukua mimba. Ndio ukisoma Revelation chapter 12, kanisa la Mungu linaonekana likiwa liko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijali, nafikiria tutaweza kung'amua unabii wa Biblia kipindi cha mwisho. Are we together? Maana Ezekiel 37 inasema kama kuna kitu inaenda kuamsha kanisa itoka katika giza, anasema toa unabii kwa ile mifupa nini? Mikavu. We need prophecy in our church. Ndio maana Mungu akamwambia atapata watoto, akasema watoto wakapigana katika tumbo ya mamake.
Inasema watoto wakashindana tumbo mwake.
Endelea.
Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Maliza. Yaani Rebeka alianza kuteta. Bwana Yesu asifiwe. Mume aliomba kanisa likuwe na nini? Na watoto. Lakini ndani ya kanisa badala wakubali, watoto wameanza kuleta shida, maana ni wawili, wameanza kuleta nini? Badala kanisa lifurahie, kanisa likaanza kufanya nini? Kunung'unika, si ndio? Unajua kuna wale wakiangalia, hata na huyu aliingia kanisani. Yaani kanisa likaanza kufanya nini? Lakini Mungu akatoa unabii mwingine akamwambia Rebeka hivi, sikia venye Mungu anaambia kanisa lake.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako.
Akamwambia ndani ya kanisa la Mungu kuna mataifa mangapi? Two nations, yani in other words, malizia.
Na kabila mbili za watu.
Inaitwa two manner of people. Two manner of what? Manner of people ndio walikuwa kwa ndani ya kanisa la nani? Maana the theme of the Bible kutoka mwanzo mpaka unabii, Biblia imekuwa na theme moja peke yake. Theme gani? Moja, two, two, two. Ndio ukiangalia katika Mwanzo tunaona Cain and Abel, mataifa mawili. Unajua watu wanauliza kanisa la Jumapili lilianzia wapi? Ni hapa. Mungu akaambia hao watoto wawili, maana dhambi imeingia, ili dhambi iondolewe inahitaji kafara. Mwana kondoo achinjwe, damu ifanye nini?
Lakini Kaini akasema hapana, kafara ni kafara. Penye leo watu wanasema ibada ni ibada, Mungu angalia nini? Na unajua kama roho ndio ibada tumepotea, maana moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote. Tuko pamoja? Lakini Abel akaleta kafara yake. Ukisoma katika Baba wa Imani, Biblia inasema Abel and his work pleased God. Habeli na kazi yake ikamtukuza Mungu. Lakini leo makundi ni mawili duniani, Cain and Abel, Isaac and Ishmael. Ukitaka kujiuliza mahali Uislamu ulianzia ni hapa, maana Ishmaeli hapa ndio tunaona Waishmaeli ambao Mungu anasema katika Abrahamu kutatokea mataifa mawili. Wagalatia 4 kwa haraka 24. Nataka usikie ndio uone the theme of the Bible imekuwa ni makundi mawili mawili. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 24, Mungu anasema hawa wawili ni kama maagano mawili. Soma andiko.
Inasema mambo haya husemwa kwa mifano, kwa maana hayo ndiyo maagano mawili.
Safi. Hawa ndiyo maagano mawili.
Moja kutoka mlima Sinai,
Moja imetoka katika mlima Sinai.
lizalo kwa utukufu kwa utumwa.
Hili Ishmaeli anazaa kwa utumwa. Unajua Uislamu ni kama unyoe kichwa kipara na ubebe gunia misumari, utaumia. Utumwa. Haya, maliza andiko.
Inasema ambalo ni Hajiri, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ndio unaona makundi mangapi? Maagano mawili. Ndio unaona tunapokuja tunaona goat and what? Sheep, kondoo na nini? Na mbuzi. Ndio Yesu anasema kipindi cha mwisho ataambia kondoo kujeni mkono wa kulia na mbuzi mkono wa kufanya nini? Wa kushoto. Kundi la tatu inaitwa gold and what? Bronze. Maana the theme of the Bible imekuwa makundi mawili mawili, na kundi lingine inaitwa tares and what? Wheat, magugu na ngano, inaitwa the theme of the Bible, na ingine inaitwa wise and what? Foolish virgin. Sasa Mungu akamwambia Rebeka kanisa, ndani ya kanisa la Mungu kutakuwa na makundi mangapi? Mawili. Tunaona unabii wa kitabu cha Genesis 25 unaonyesha Isaac mfano wa Yesu, Rebeka mfano wa kanisa la Mungu, lakini ndani ya kanisa la Mungu makundi ni mangapi? Mawili. Mathayo 25 mstari wa kwanza. Sasa sikia. Mathayo 25 verses number 1. Makundi mawili ndani ya kanisa la Mungu. Tunaona Kristo ana shida naye makundi mawili kuwa pamoja, ni uamuzi wako ufanye kipindi cha mwisho. Mathayo 25 verses number 1.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
Ufalme wa mbinguni, the kingdom of God is likened unto 10 virgins.
waliotoa taa zao
Ngoja kidogo, wanaitwa wanawali ngapi? 10 virgins. Ukisoma kitabu kinaitwa Christ Object Lesson inasema virgins kwa sababu gani? Kwa nini tunaita virgins? They are virgins because they are not hypocrite. They profess a pure what? Faith. Tuko pamoja? Yaani imani yao ni safi. Ndio unaona wanaitwa nini? Virgins. Lakini shida inakuja, Biblia inasema ufalme wa mbinguni. Lakini ili ujue ufalme wa mbinguni, Yesu anasema ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10. Ili alete huo mfano, amepatiana matukio ya siku za mwisho, Mathayo 24 mzima. Tuko pamoja? Ndio maana Mathayo 24:44 anasema basi ni nani yule mtumwa mwaminifu? 24:44, mwenye akili ambaye bwana wake alimweka katika nyumba. Nyumba ni kanisa, hawape watu chakula
ya wakati,
cha wakati, si ndio? Sasa kuna yule aliyepiga watu na kuna yule aliwapatia chakula mpaka Bwana akafanya nini? Ndiye akasema sasa, alipomaliza kuweza matukio, tetemeko ya nchi, vita ya mataifa, akaonyesha Yesu uongo kama Yesu ataongelea atainuka duniani. Alipomaliza kuonyeshana hayo, akaanza Mathayo 25, continuation ya Mathayo 24, akaingia akasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali 10.
waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Maliza. Wanawali 10 walitoa nini? Taa. Wote 10 walikuwa wamebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Nataka nimjue Kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Biblia inasema wanawali 10 walipotoka wote walikuwa na nini? Walikuwa na nini? Sasa taa inasimamia nini? Psalms 119 verse number 105 inasemaje?
Neno lako ni taa ya miguu yangu,
Neno la Mungu ni nini?
Ni taa.
Neno la Mungu ni nini? Ni taa. Kumbe watu wote ndani ya kanisa la Mungu walikuwa na nini? Unajua, having a Bible does not mean you are a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema watu wote ndani ya kanisa la Mungu walikuwa na nini? Na neno la Mungu. Ndio unaona leo kuna mambo ukifanya ndani ya kanisa la Mungu. Ndio unaona kanisa hili la Mungu liko na makundi mawili na wote wamebeba nini? Wamebeba neno, taa, Biblia. Mungu anasema the 10 virgins, they are not virgins, they are not hypocrite because they profess a pure what? Faith. Lakini wote wako na taa, shida inakuja, kitu moja walikosa. Soma andiko sasa, mtumishi.
Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Endelea.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Biblia inasema 2 were five were what? Wise and five were what? Walitoka wote, wote walienda kumlaki nani? Unajua kwa Biblia a woman ana represent what? A church of God, si ndio? Sasa Biblia inasema wale wanawali 10, wale wanawali bikira 10, wote walitoka kwenda kumlaki nani? Bwana harusi. Lakini Biblia inasema the bridegroom, si ndio? Tarried, hakukuja hiyo wakati, si ndio? Najua hapa ni Yesu anaonyesha kipindi cha mwisho kabla Yesu arudi, makundi yatakuwa ni wawili, lakini hata saizi watu wamechoka kumngoja nani? Lakini tunaandaliwa tuonekane ni akina nani watakuwa waaminifu. Hata Yesu akikaa, bado tutamngoja, si ndio? Sasa angalia hapa, wote walikuwa na taa. Na unajua kwa kawaida taa lazima ikuwe na nini? Hebu niulize swali. Mnakumbuka ile enzi kabla stima ikuje, blanketi na ile chupa ya dawa ya kutoka hospitali? Mnakumbuka hiyo enzi? Halo? Unajua, naona wengine mnaniangalia, usijali. Sisi tulilelewa hivyo. Sijui kama nyinyi mlilelewa hivyo. So sisi tulizoea tukikosa tambi, tukikosa nini? Unaenda kwa ile blanketi nzito unararua, alafu unapimanisha kwa ile shimo, unaweka, unamwaga mafuta. Unawasha, taa inaendelea kufanya nini? Swali. Ile tambi ukiweka ingewaka peke yake bila mafuta? Si itawaka mpaka ichome mpaka ndani iishe. Lakini ukiwa na mafuta ile tambi ilikuwa inaisha. Kwa nini? Swali. Biblia inasema kulikuwa na wanawali wapumbavu watano na kulikuwa na wanawali wise wangapi? Watano. Lakini shida inakuja, wote walitoka kumlaki nani? Najua tunaimba wimbo nakaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Kuna hatua Kristo anatuongoza moja kwa ingine mpaka tufike wapi? Sasa sikia, Biblia inasema wote walitoka na taa, lakini shida ikakuja. Bwana harusi akafanya nini? Soma andiko.
Inaendelea kusema wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasiwatoe na mafuta pamoja nao.
Kumbe the foolish, the what? Walitoa taa zao, lakini hawakubeba nini? Oil. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria wenye tulikuwa nao usiku tulisoma mafuta inasimamia nini? Wenye tulikuwa nao usiku tulisoma Psalms 23. Mafuta inasimamia nini? Roho Mtakatifu, si ndio?
Lakini sasa nataka uende to the extent, maana Roho Mtakatifu kuna kitu anaweka ndani yetu. Ukisoma kitabu kinaitwa Testimonies to Ministers page 233, inasema the oil represent the character, tabia ambayo Roho Mtakatifu anafaa kuweka ndani yetu, and that character can never be transferred. Hiyo tabia ambayo Roho ataweka ndani yako huwezi ukapea mtu mwingine. Tunaona wakati Yesu alikawia kukuja, wale wanawali wapumbavu wakaendea wale wanawali walio na busara wakamwambia, tunaomba utusaidie mafuta kidogo ili tuwashe taa za nini? Wakawaambia mafuta tulio nayo haiwezi ikawatosha, maana that is the character. Tunaona tabia yangu haiwezi ikasaidia Mama John. Bwana Yesu asifiwe. Lazima pia naye ang'ang'ane kwa tabia nani yake, maana tutakapohukumiwa, kitu tunaweza hukumiwa na Mama John ni huyo kijana John Mungu ametupatia. Kwa nini hatujamlea jinsi Mungu anayetaka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusema hata kama nang'ang'ana na kuhubiria watu na kutangaza tabia yangu ikuwe kama ya Yesu, tabia yangu haiwezi ikasaidia Mama John. Ezekiel 14:14. Ezekiel chapter 14 verse number 14. Tabia ambayo Roho anataka kuweka ndani yetu. Ndio unaona wale wanawali walitoka hawakuwa na mafuta. Mafuta inaashiria Roho, lakini Roho anafaa kuweka tabia ya mbingu ndani yetu. Tuko pamoja? Haya, soma.
Inasema japokuwa watu hawa watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, sema Bwana.
Nani? Nani? Maliza. Endelea. Biblia inasema hata Nuhu na Danieli wakiwa leo kipindi cha mwisho wangeokoa wao peke yao, hawangeokoa hata familia zao. Unaona Kristo anasema mafuta Yesu Kristo anatoa, anasema Yohana 14 mstari wa 16, soma maandiko. Maana mafuta inaashiria Roho. John 14:16, soma hilo andiko.
Inasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Naye ambaye maliza wala endelea. Safi. Na kumbe Kristo aliahidi atatupea Roho. Tuko pamoja? Lakini Biblia inasema huyo Roho atakapokuja, ili nijue ndani ya kanisa, if I am a foolish and the wise virgin, atauhakikisha ulimwengu katika habari ya dhambi na atawafundisha yote niliyowaamuru. Sasa ili nijue ndani ya kanisa la Mungu kweli sina roho ya kwamba mafuta sina, ni kwa sababu Biblia tumeambiwa Roho anatufundisha yote. Unajua kuna wale watu wanasema ya kwamba nakubali Biblia, lakini kama Biblia inataja hii kitu ya dhambi yangu, nitajuaje I am a foolish virgin in the church of God? Ni wakati nitaanza kusema the way I dress does not matter. Tuko pamoja? Wengine wanasema the way I eat does not what matter. Nitaanza kuanza kudidilia katika nini? Maana tabia ya Roho ni kufunua yote ya nani. Tunaona Biblia inasema katika ndani ya kanisa la Mungu makundi ni mangapi? Kuna the wise and the foolish what? Virgin, na kuna the foolish ambao wamekataa maagizo ya Mungu. Nataka uelewe ni kipindi gani kinaenda kufika kanisa la Mungu tuweze kutenganisha makundi mawili. Tunamaliza mahubiri, Roho Nabii inasema isikuwe marefu sana, kidogo Bible study saa 8 tunamaliza. Ni kipindi gani ambacho tunaenda kuona ambapo tutapata the foolish and the wise virgin wakienda kuvindicate the character of Christ na wengine wakivindicate the character of the world, si ndio? Ni kipindi gani? Maana ukisoma Biblia inasema Mathayo 25 hapa imesema kulitokea ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali. Wanawali wangapi? 10, si ndio? Watano, 5 were foolish and 5 were what? Wise, si ndio? Lakini nataka usikie verses number 10, Mathayo 25 verse number 10 kwa haraka.
Inasema 10, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
Lakini ukirudi pale nasema in the midnight, kulipofika saa ngapi?
Inasema
Usiku wa manane, midnight, wakati ilifika loud cry ikapigwa ikasema hivi. Soma andiko uko verse ngapi?
6.
Verse 6, soma.
Inasema lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, twendeni tukamlaki.
Kumbe Ilipofika ndio sauti ilifanya nini? Ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy inasema the noon of the papacy is the midnight cry. Tuko pamoja? So wakati jua litakuwa limesimama mchana, jua litakuwa limefanya nini? Sun itakuwa imefanya nini? Sasa hizi ni noon, saa 6. Si unaona jua imesimama kwa utosini hapa. Sasa jua inasimamia nini? Maana ukisoma Marko 4 saa 8 usipotee, hiyo jua inasimamia nini? Sasa wakati jua itakuwa imesimama, hapo ndio utakuja kujua the wise and the foolish what. Lakini saizi huwezi jua, maana ukiangalia Paulo anasema ndani ya kanisa la Mungu watu wanakaa malaika. Wanakaa nini? Timotheo wa pili 3 mstari wa 4 na 5. Ndani ya kanisa la Mungu huwezi ukajua huyu ni ngano, huyu ni nini? Ni gugu. Maana ukiangalia ndo kanisa, oh, ni mama wa kanisa vizuri, koresa niimbisa ndani ya kanisa, wacha amalize sabato avuke ingie nyumbani kwake, utasikia baadaye inakuwa. Najua kuna mtu alikuwa anafanya kazi katika benki. Hakuwa Mwadventista, lakini alioa mwanamke Mwadventista ambaye kwa uimbaji siku ya Sabato alikuwa namba, akipiga sauti ile ya soprano kuimbisha watu mpaka watu wanaona kweli Yesu amefanya nini. Lakini akirudi nyumbani alikuwa kisirani mpaka mume akatamani, heri masaa yote niwe nakaa kazini, narudi wakati mke amefanya nini? Watoto wakatamani, mama, wacha siku zote zikuwe ni Sabato tupatanange siku ya kanisa, badala kurudi wapi? Nyumbani. Lakini yule mume akawa anafanya kazi, anafanikiwa, akakuwa promoted kutoka manager, senior manager mpaka HR kwa bank. Tuko pamoja? Sasa siku moja watu wa bank wakamuuliza, na nini inafanyanga ukuwe successful hivi? Akamwambia, tunataka kuja kutembea nyumbani kwako tujue nini inafanyanga ukuwe nini. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria ungekuwa mtu ungeambia mke wako kuna wageni? Sasa akaona maana mke ni kisirani, wacha nitafute caterers wa nje wakuje wapike chakula nzuri ili wageni wakikuja wafanye nini? Wakaenda wakatafuta. Sasa mke hiyo Jumapili anaona kuna vitu zinafanyika nyumbani na hajafanya nini? Hajaambiwa. Anaona watu wamekuja wanapika na ni boma moja. Sasa ndiye akamwendea mume wake akamuuliza, nimeona kuna sherehe kwa nyumbani, lakini nikiangalia kuna kitu moja hamjafanya. Unajua yeye sasa ilibidi ajiinvolve kwa kitu hajafanya nini. Akamwambia kuna kitu hamjafanya, decoration hamjafanya, mnataka ifanywe na nani? Ndio mama hiyo siku akatoka akachukua vitambaa. Unajua wamama kuna zile vitambaa za kila siku na kuna vitambaa za sherehe, mnazijua? Akaenda akazitoa akatandika viti vizuri. Alipotandika viti vizuri, akachukua ile poti ile ilikuwa inapika githeri huko ushago, unajua ile ya udongo, akaweka maji, akapanda maua, akaweka katikati ya mlango, ili ukiona decoration nje, vyenye nje kuko kuzuri, ukiingia ndani unapata kuko kuzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku mpaka mume wake akachanganyikiwa, huyu ni mke wangu ule najua ama ni mwingine? Maana behavior ambaye ameanza kuwa nayo si yenye nimeishi kufanya nini? Kumuona naye. Ndio ilipofika wageni wamekuja na gari zimefuatana, ikaingia kwa compound, wamenunua vyakula vingi, wamekuja na mabenzi za unga, mafuta. Sasa mume amechanganyikiwa mpaka asikii kuna hodi inapigwa kwa nini? Maana mke amebadilika instant, hajajua nini imehappen kwa nani. Mke anamwambia, si unasikia wageni wamekuja, amka twende. Mara anashika mke mume mikono, anakimbia kulaki nani? Wageni. Sasa wageni wamekaribishwa, lakini si lazima mizigo itolewe kwa gari ipelekwe store. Sasa mume amechukua beli ya unga, ameenda amechanganyikiwa, akitembea, maana mawazo haiko, kuna nyungu iliyoko katikati ya nini? Akagonga ile nyungu ikavunjika, maji ikaanza kufanya nini? Kwa sababu ya aibu ambaye anajua mke wake anakuanga nayo, alienda na ile na beli na akaingia store na akajifungia, akiogopa nani? Akiogopa mke. Sasa mke anakuja, amebeba na yeye mafuta, anakuja kufika kwa mlango, mlango yote ni maji. Anakimbia mbio, anapanguza maji, wageni wasione nini?
Aibu kuangalia mume amuoni sitting room, kwenda kitchen amuoni. Alipoenda store akapata mume amemfungia wapi? Akamwambia fungua, akamfungulia, akamvuta, njoo twende tukaone wageni. Kufika pale akapata maji imefanya nini? Wakala wakamaliza. Wageni walipomaliza akamwambia, the reason why you are successful, you have a good woman. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hiyo siku ndiyo mke alibadilika. Alipo realize if hii ndio tabia nimekuwa naye mpaka mume wangu hawezi nihusisha, ilibidi mke afanye nini? Lakini swali ni je, if hii tabia ndio nimekuwa naye mpaka nimemwaibisha Kristo mpaka wa leo, am I ready to change from today? Tunaona ndani ya kanisa la Mungu kuna makundi mangapi? Lazima udecide. Sasa Yesu anasema hivi kupitia Paulo, maandiko mawili matatu ya mwisho, Warumi 13 mstari ni ule wa 11. Yesu anasema, maana tunapoangalia the midnight yenye inaenda kutupatia loud cry ikianza kutangazwa inaitwa the Sunday law. Ibada ya lazima ambayo inakuja Jumapili inaitwa Sunday law, na hapa midnight ndio tutajua the foolish and the wise what virgin. Maana Biblia inasema hivi, Warumi sasa 13 mstari wa 11.
Naam, tukijua wakati
Naam, Biblia inasema tukijua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia,
ndani ya kanisa la Mungu makundi ni mawili, lakini Kristo anasema tujue wakati, saa hizi ndiyo saa ya kuamka katika nini? Usingizi wa kiroho. Tuko pamoja? Maliza andiko.
kwa maana sasa wokovu wetu u karibu
Wokovu wetu umekaribia kuliko tulipoanza kufanya nini?
kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama, unakumbuka wakati ulikuwa msichana venye ulikuwa unaringa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazee, unakumbuka ukiwa kijana venye ungeangalia unaona mpaka viatu zako? Nini imebadilika? Ndio unaona ungetamani sana kurudi pale nyuma. Kristo anasema njia kurudi kwa Kristo ni moja. Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema God is not going to work a miracle to bring you back. Anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko wapi? Sardi. Andika, maliza andiko sasa.
Haya ndiye anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu, zile nyota saba, na yajua matendo yako,
Hey. Maliza. Hey. Yesu amejua kazi yetu yenye tumefanya nzuri kwa hii dunia. Nimesaidiana mama, nimepanguza viti, nimeosha kanisa kama deaconess. I have done all that. Lakini Yesu anasema nini?
ya kuwa una jina la kuwa u hai,
Ya kuwa una jina ya kuwa wewe ni Mwadventista ndani ya kanisa la Mungu, lakini Mungu akikuangalia umekufa kiroho.
nawe umekufa.
Ndiyo anasema njia ya kumrudia ni moja, kanisa la Waefeso. Oh, Revelation chapter 2 verses number 1 mpaka verses number 5. Soma.
Inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Unajua kanisa la Ephesus ndio linaanza 31 AD mpaka 100 AD. Sasa limehubiri duniani. Sasa Yesu anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika
haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu, naye ajua matendo yako.
yeye. Maliza. Endelea. Safi. Katika kila kanisa Yesu anajua matendo ya watu, lakini Mungu akijua kazi yako na hujaambatanishwa na hiyo kazi ni bure. God will always recognize our good work in the church of God. Tuko pamoja? Or in our daily life, but if our works are not associated with us, it is all in vain. Ndio maana Mungu anasema Habeli na kazi yao. Wacha Mungu anapotaja Mwadventista katika kanisa lake anasema Elders Joseph na kazi ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu asije akasema kazi ya Joseph, lakini Joseph hajulikani kwa hiyo kazi. God will always recognize our good work, mzee, ndani ya kanisa la Mungu. Lakini kama hiyo kazi sijahusishwa ni hiyo kanisa, I be part and parcel of that work, ni bure. Ndio kila siku matendo yetu mazuri yanakiliwa katika kitabu cha kumbukumbu mbinguni, lakini swali ni je, inaponakiliwa matendo mazuri, je, ni jina langu liko katika kitabu cha uzima? Ndio naona anasema nayajua matendo yako ya kuwa
Inasema na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajitao mitume,
safi. Maliza. Umewajaribu watu ambao wanajiita mitume, leo ni manabii wa uongo duniani.
nao sio, ukaona kuwa waongo.
Endelea.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia,
Yesu anasema Waadventista wa Sabato tumekuwa na subira watakatifu, Vumilia kurudi kwa Kristo, lakini Yesu anasema haya yote nataja ni mazuri kwako, lakini kuna jambo moja peke yake linakufanya usirudi ufalme wa mbinguni. Soma andiko.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
You've deliberate. Unajua ukiacha kitu unajua ukifanya nini? Umeuacha upendo wa kwanza. Waadventista, unakumbuka wakati ulipobatizwa? Venye ulikuwa na hamu ya kusoma Biblia, kama ni lesoni unaisoma vizuri, kama ni maombi ulikuwa unafanya nini? Yesu amesema sasa watu tumeiwacha upendo wetu wa nini? Wa kwanza. Tunaona ndani ya kanisa la Mungu Yesu Kristo ndiyo Bwana wetu na sisi ndiyo mke ambaye anafaa kuja tuolewe aende mbinguni, lakini kuna makundi mawili ndani ya kanisa la Mungu, walioacha upendo wa kwao. Sasa Yesu anasema hivi, njia ya kurudia Kristo ni moja. Malizia andiko.
Basi kumbuka ni wapi ulioanguka,
Yesu anasema wewe unajijua, kumbuka ni wapi ulipofanya nini? Remember. Unaona Sabato naambiwa ufanye nini? Remember. Kumbuka ni wapi ulipofanya nini? Na ukijua ni wapi ulipoanguka ufanye nini?
ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Endelea. Yaani ukatubu, urudi katika njia ya kwa wakati ulipobatizwa, anza kumrudia Kristo, maana usipomrudia, mstari wa 5 soma. Lakini usipotubu,
Inasema, lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
Unajua Yesu anasema ataondoa kinara, si ndio? A candlestick. Unajua candles zinatoa mwangaza. Kristo ataondoa mwangaza ndani yako. Nuru ambaye alikupatia ataondoa apatie mwingine usipotubu. Tunaona Biblia inasema usiku umeendelea sana, lakini asubuhi inafanya nini? Morning, asubuhi inasimamia nini? The second coming of Jesus Christ. Tuko pamoja? Second coming. Sasa tunaona Paulo anasema kama tushajua ndani ya kanisa la Mungu makundi ni mawili, tuyavue matendo ya giza. Warumi 13 mstari wa 12. Romans 13:12. Usiku umeendelea sana, kanisa limekuwa na giza ya kiroho, lakini ni wakati wa kuamka. Anasema to the wise. Unaposoma Waefeso 5 mstari wa 14 hadi 16, anasema mstari wa 16, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, bali walio na hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati tunazoishi ni nyakati za uovu. Anasema kama ni nyakati za uovu, ndani ya kanisa la Mungu makundi ni mawili, tuanze kufanya kazi gani? Kazi ya mwisho ambayo imebaki ndani ya nyoyo zetu, maana ujumbe tumeupokea. Warumi 13:12.
Usiku umeenda sana, mchana umekaribia.
Maliza. Safi.
Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Yesu anasema tuvue matendo na tuanze kuvaa silaha za nini? Ndio ukisoma kitabu cha Maombolezo 4, kanisa la Mungu ambalo linafananishwa na dhahabu, ile dhahabu imeanza kukosa value. Kwa sababu gani? Giza imeanza kuingia ndani ya kanisa la Mungu. Lakini Paulo anasema ni wakati wa kuamuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni je, mchana wa leo nimeelewa kwa kweli Kristo, nimerudi nyuma, sijai kujua ninapojipima, I am one of the foolish virgin in the church of God, lakini leo ningetamani Kristo niamshe kwa uwezo wako. Kuna mtu kama huyo? Naomba tusimame. Naomba tusimame mahali tulipo, tunapomlilia Kristo, tunaposimama na wimbo Uniongoze, ninapoita kikundi cha pili. Tumekuwa na wiki ya maombi tukimulilia Kristo kupitia unabii. Kwa kweli Kristo tusaidie. Lakini mchana wa leo tuliona kuna wale hawajai onja raha ya Sabato. Waibrania 4:9 inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, na ungetamani Kristo nisaidie. Ila nimevunja Sabato kwa sababu ya kazi, nimeenda kinyume, na ningetamani Kristo leo nisaidie nianze maisha mapya nikiongozwa na Roho wako. Kama una hilo ombi, mkono juu. Ungetamani kuwa mmoja wa watu ambao wangetamani kuingia katika maji mengi wakibatizwa watembee katika Sabato ya Mungu. Hujaionja Sabato na pia umeivunja kwa njia moja ama nyingine, na ungetamani kuingia na kutembea katika kweli ya Mungu kupitia Sabato lako. Kuna mtu kama huyo? Tunapoimba wimbo Precious, mko wapi? Uniongoze. Uniongoza. Hiyo song. Haya, Precious wanapoimba mwito wangu ndio huu.
Kuna wale watu tulikuwa nao watatu, na najua kuna wengine leo ambao hawajaionja Sabato, na tuliomba ikuwe ndio Sabato yao ya kwanza leo na Sabato yao ya kuendelea mpaka Sabato ya mbinguni. Wangetamani Mungu aongoze kwa hii Sabato. Wale watu wako wapi? Tunataka kuomba pia leo na nyinyi. Ile kikundi, haya, karibia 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 ile kikundi. Kuna ule ndugu yetu ambaye walikuwa kujeni kujeni, na wale wengine ambao tumekaa kwa hili kanisa kwa muda hatujaipokea ubatizo, tumekuwa watu wa Sabbath school, lakini katika vitabu vya kanisa na mbingu ijakutambua kama Mwadventista wa kweli, na uko hapa. Kuna mtu kama huyo ambaye hajabatizwa na ako ndani ya kanisa la Mungu. Haya, tunapoimba wimbo, unaposikia sauti mahali ulipo, unatangulia kwa haraka. Haya.
Uniongoza Mwokozi,
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, niendapo pote napo, ataniongoza wapo. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye. Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye. Kristo aniongozaye. Mkono akinishika kamwe sitanung'unika, atakachoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye. Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi chini, sitakimbia mauti, kushinda ni ya hakika, nikiongozwa na Baba. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana Ukitaka kujua you are growing to be a foolish virgin in the church of God, ni kuja kanisa asubuhi saa 8 ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Maana Walawi 23:31 na 3 inasema sabato ni jioni mpaka wapi?
Jioni.
Jioni. Ninaona unashangaa kanisa asubuhi watu wamejaa, ikifika jioni saa 8 tunapoanza Bible study unapata watu 20, watu 30. Wengine mnaenda wapi? Na Kristo anasema is high time we are awake from our slumber. Maana tumelala ndani ya kanisa la Mungu tukidhani sisi kwa kweli. Na mwanamke Msamaria halijua mahali pa kuabudu. Anamwambia Yesu, mnasema tuabudu Yerusalemu na sisi tunaabudu wapi?
Samaria.
Judea, Samaria. Tuko pamoja? Ndiye akasema ya kwamba unisadiki mama, saa yaja na ambayo ipo waabudu halisi na waabudu Baba katika kweli na nini? Haijua pia kuna Masia anakuja, lakini wakati Kristo alikuja alikuwa kahaba wa kiroho. Naweza kuwa ndani ya kanisa la Mungu, lakini kwa kweli nimemwacha mume Kristo, nimeanza kutafuta mume mwingine. Na ninapojipima nikiwa pale, maana Danieli 5 inasema ufalme wa Babeli ulipimwa, na leo tunapimwa katika mizani ya mbingu, tunaonekana tumepungua. Wewe mwenyewe ukijiangalia unaona kwa kweli Kristo katika safari yangu ya imani, nikiwa ndani ya kanisa kuna mahali nimekosea, na ningetamani kwa ombi ambalo tunaenda kulifanya jioni ya leo, mchana wa leo, Kristo nisaidie, ni renew my contract with you. Kama kuna mtu kama huyo, tunapoingia katika hili ombi, Mungu nisaidie, ninapojipima naangalia kuna mahali nimekosea, lakini nisaidie Kristo niweze kurudi katika njia iliyo salama. Kama kuna ombi kama hilo, mkono juu. Ninapoomba, Elder Joseph ako wapi? Elder Joseph ako wapi? Joseph, nafikiri kuna jina mahali niliona Joseph somewhere, coordinator sijui wa mahali yuko karibia, unaombea watu tunapoombea watu wengine. Na ombi langu lenye naenda kulifanya ni hili. Mungu saidie ili kanisa lianze kuamuka na nisije nikakuwa naabudu sabato asubuhi na naivunja saa 8. Elder Jafet, nafikiria ndiye huyo, sio Joseph, Jafet. Jafet mahali huko, tafadhali karibia. So tunapoomba ili ombi, Elder Jafet atamalizia kuombea hawa. Mwambie Mungu, tafadhali nisaidie tu nikiwa ndani ya hili kanisa. Ujumbe unapohubiriwa, mara tuliona katikati ya wiki kuna quotation inasema, have you reflected fully the image of Jesus as you should. Unaposoma Roho Nabii inasema kila sabato ujumbe unahubiriwa, lakini ni wangapi wana apply hiyo ujumbe katika maisha yao? Omba Kristo kuanzia leo nisaidie, the message yenye imehubiriwa nianze kuiapply katika maisha yangu. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana ulitupatia sabato kama ya leo, ili tuweze kutupatia ujumbe wiki mzima na tufanye climax kwa hii sabato. Jina lako litukuzwe. Umetufundisha kanisa lako, na ndani ya kanisa lako makundi mawili, kuna wale wapumbavu, lakini kuna wale wenye busara. Ndio maana tunajileta mikononi mwako. Ndani ya hili kanisa mikono ambayo unaangalia imeinuliwa, wengi wangetamani mchana wa leo katika maisha yao ya kawaida, in their practical life, waweze kuapply maneno ambayo amesikia wiki mzima. Wanakulilia kwa maana kwa njia moja ama nyingine wameuacha upendo wa kwanza na wangetamani Kristo kukurudia. Kumbuka hili kanisa la New Valley, wazee kwa wamama, watoto kwa vijana, wa kiume na wa kike, wangetamani Kristo waongoze katika njia njema. Unapoongoza pia vijana katika hatua 7 za ndoa ambao umetuandikia katika kitabu chako cha Messages to Young People, hebu saidia wa vijana, saidia pia watoto wanapoolewa na kukuzwa. Leo tumefanya dedication katika kanisa lako, tunaomba wazazi wanapolea watoto walee katika njia watakayokuwa kukupendeza wewe Mungu na kukupendeza pia wanadamu. Wacha neema yako itutoshe. Maana tumeenda kinyume, tunaomba msamaha wa dhambi, zidi kututia nguvu na kutuongoza, hata ambao wamejitoa waingie katika maji na kubatizwa. Kristo ongoza kwa utukufu wa jina lako. Najua hii sauti inaenda mbali, kuna wengi wanatusikia wakiwa katika majumbani mwao, wasaidie pia nao wanaposikia hii sauti wasifanye kuwa mioyo migumu, bali Kristo wasaidie waweze kufanya uamuzi wa busara kama ule uliofanywa na Samsoni kipindi cha mwisho, na Samsoni akaokolewa. Wacha neema yako itutoshe, mapenzi yako yatimizwe, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Loving Master, we come unto thy presence, asking for forgiveness of our sins and iniquities. Father, before you, we have sisters and a brother who have committed into your Into you this afternoon. Father, we commit them into your care, guidance and protection as they study this new channel to serve you in the final year by going through the baptism that will be organized by the church. Father, we pray that you hold them their hands, you forgive them their sins, and you walk them through the journey of salvation. Let their will be done as it is done in heaven. For this is our sincere prayer. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Mungu awabariki na awalinde na wahifadhi.